Nakusalimu wewe unayenisikia, nakusalimu wewe unayeniangalia katika jina la Yesu Kristo, popote pale ulipo, iwe ni hapa United States of America, iwe ni Africa, iwe ni Russia, iwe ni Asia, Europe, katika bara zote za ulimwengu huu, unaponisikia na kuniangalia, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Mtumishi Joseph Zephaniah. Nampenda Yesu sana kuliko kitu chochote kile katika maisha yangu. Ni kama jinsi gani na wewe unavyompenda, kwa sababu nina imani kwamba unampenda Yesu vile vile. Kama unavyojua, wiki hii ni wiki ya mwisho kwetu sisi kuumaliza mwaka huu 2024, mwaka ambao wengi wetu walitamani wauone, lakini umauti uliwakuta, accident ziliwakuta, ambayo ni ajali kwa Kiswahili. Wengi wao walipoteza wapendwa wao, wengine wako hoi tabani kwenye vitanda vya hospitali, hawajiwezi, hawajielewi, hawajitambui wako wapi. Lakini wewe na mimi bado tunapumua, bado tupo hai, bado tuna uwezo wa kuongea, bado tuna uwezo wa kutembea. Sio kwa sababu sisi ni wazuri sana ama sisi ni wema sana, hapana, bali ni kwa sababu ya neema na nguvu za Yesu Kristo katika maisha yetu. Jiulize swali hii: ni mangapi uyatendayo unayoshiriki katika maisha yako yasiyompendeza Yesu? Ni mengi sana, lakini shangaa bado anakulinda, lakini shangaa bado upo hai. Neema ya Yesu haina kikomo katika maisha yetu. Hivyo basi, ningependa uweze kuungana na mimi kwenye maombi haya, maombi ambayo mna nguvu za Mungu ndani yake, ili mwaka wa 2025 uwe mwaka wa baraka, mwaka wa ushindi, mwaka wa neema na nguvu tele za Mungu juu yako, juu yangu, juu ya wale, juu ya watu wote. Hivyo basi tuombe pamoja. Mungu ninayemwomba ni Mungu aliyeumba dunia, wanadamu, miti, wanyama, ndege na vitu vingine vilivyomo ndani ya dunia hii. Baba, asante kwa neema na baraka zako. Tunasema asante ulipoanza kutulinda tangu mwezi wa kwanza wa 2024 mpaka mwezi huu wa 12 ambayo ni mwisho wa mwaka huu. Bado tunaendelea kutulinda na kutuonekania mchana na usiku, asubuhi na jioni. Tunasema asante Mungu kwa neema yako. Tunasema asante Mungu kwa baraka zako hizo katika maisha yetu. Hivyo basi Baba, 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 wasaidie wale waliopoteza wapendwa wao, wasaidie wale wanaopitia magumu katika maisha yao, wasaidie wale wanaopitia magonjwa sugu, magonjwa ambayo yanawaweka hoi tabani kwenye vitanda vya hospitali. Wasaidie Alfa na Omega, wasaidie kimbilio, wasaidie baba yangu. Kuna mengi ambayo maadui zetu, kuna mengi ambayo ibilisi, kuna mengi ambayo maadui zetu walikuwa wameyapanga kwa ajili yetu. Baba yangu, huenda walikuwa wamepanga mauti juu yetu, lakini wameshindwa katika jina lako lenye nguvu, wameshindwa katika jina lako lenye nguvu. Huenda walikuwa wamepanga mambo mbalimbali ambayo yangelitokea katika maisha yetu, tusingeliweza kuyadhibiti, tusingeliweza kupambana nayo, lakini Baba ulisimama imara kwa ajili yetu mpaka leo hii bado tupo hai, mpaka leo hii bado tupo hai. Asante sana Yesu, asante sana kimbilio, asante sana Baba yetu kwa ulinzi wako, kwa neema na nguvu na baraka. Yesu Kristo, tutakapoenda kuingia mwaka wa 2025, twaomba uwe mwaka wa neema, mwaka wa nguvu zako, mwaka wa baraka, mwaka wa ulinzi, mwaka wa uponyaji, mwaka wa uponyaji, mwaka wa uponyaji. Yesu uliye hai. Ona wengi wetu wanasumbuka sana na matatizo ya uchumi. Kuna laana zilizo na walali juu yao, zinawapiga kila kukicha, zina walali juu yao. Kuna maagano ya kifamilia ya giza yanawalali juu yao, yanawapiga kila siku, kila kukicha. Ee Yesu uliye hai, mwaka wa 2025 naomba uwe mwaka wa mabadiliko, naomba uwe mwaka wa mabadiliko kuanzia leo hii. Yesu Kristo, maombi haya yapate kibali mbele zako. Yesu uliye hai, tena maajabu kimbilio, tufute machozi, tufute machozi yaliyotiririka mwaka huu 2024, 25, machozi hayo yasitiririke tena, yafutwe nawe, yafutwe nawe kupitia upendo, neema, ulinzi, baraka katika maisha yetu. Nina imani Bwana utakwenda pamoja nasi, kwa sababu umeanza nasi Baba yangu mpaka tumefikia mwezi huu wa 12 mwaka wa 2024, umekwenda kwa pamoja nasi. Hivyo basi tuna imani kwamba mwaka wa 2025 mwezi wa kwanza mpaka Mpaka baba yangu kuendelea, utakuwa kwa pamoja nasi, utatulinda, utakuwa ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka, mwaka wa nguvu zako. Naomba hivyo na kuamini Yesu Kristo aliye mwema na Mwokozi milele na milele, amen. Popote pale ulipo ndugu yangu, Mungu akubariki sana, awe pamoja na wewe na kutakia mwaka mwema, mwaka wa baraka, mwaka wa upendo, mwaka wa uchumi wako utaendelea mbele, mwaka wa kila kitu kilichokuwa kigumu mwaka huu 2024, mwaka wa 2025, na kuahidi kwamba milango ya baraka itasimama kwa ajili yako, milango ya baraka itafunguliwa kwa ajili yako, na milango ya kuzimu iliyokuwa imefunguliwa na maadui zako itakwenda kufungwa na malaika, itakwenda kufungwa na Yesu Kristo. Naomba na kuamini tena, amina.